Yes, bwana mtazamaji, kama unavyoniona sasa hivi niko na influencer. Unapozungumzia mainfluencer mjini, walikuwepo wengi tu, lakini Dotto Magari amekuja na upepo wake kabisa. Sasa hivi ana jina jipya, wenzio wanamuita mzee wa mabinzali. Kaka, inakuwaje kaka?
Huu ufalme wewe lazima uheshimike.
Unasema?
Huu ufalme au uone mijitu ya Ulaya inavyovimba, si ndio mambo yenyewe ndo haya. Sasa kwa mimi Mzalamu fukara nsilinge kwa kipindi hichi. Ufalme huu, si unaona bajeti ya mtu hii.
Hivi kwa nini watu wanakuwa wanazisema sana hizi zikitiwa ndimu hizi zinabadilika na vitu kama hivyo?
Lete hata limao za Mtwara, za Mbeya, za kwenu.
Wanahisi labda sio ya ukweli hizi.
Wewe lete limao za nchi yoyote au mkoa wote. Hata limao za kule kwa ndugu zenu wale wanafiki, lete.
Ndio.
Madini au wanafiki shaba kama lako ile.
Kwani moja shilingi ngapi Dotto?
Sasa hii si bajeti ya mtu Fudenke. Hapa mkononi na milioni 16. Hapa cheni juu na milioni 30. Piga hesabu na milioni 50 nimevaa. Jamani milioni 50 na hapa ipo ya mama Kizimkazi. Yaani ukija uje kivingine hapa ipo. Hii hapa milioni 50. Bado nina kembe la mkononi liko kwenye gari humo.
Bwana, kuhusiana na hii hapa ipo kiunoni, tumeweza kumuona Ommy Dimpoz na Billnass bwana wamezionyesha za kwao.
Wadogo zangu wale si wako live, si wasanii wakubwa wale, lazima ipo hapa, lazima iwepo ya mama Kizimkazi. Si wanajilinda. Hata kama Bernice ana gari la milioni 300 sio 400 lile. Haya. Mdogo wangu Ommy Dimpoz ndio usiseme tajiri mkubwa yuko kwenye kampuni kubwa. Lazima wawe nayo hapa ipo, afu kubwa zao, si unaona?
Ndio.
Yaani balaa ukitoa vita ile.
Lakini ya kwako unatuambiaga ipo, hatujawahi kuiona Dotto.
Hawezi kuiona. Sasa mimi nimesoma shule na elimu ya kutosha. Wale wadogo zangu si walikuwa kwao kwenye sherehe lazima waonyeshe. Mimi niko kikazi sasa, siwezi kuonyesha onyesha ovyo. Wale raia, mimi tofauti na wale, mimi mtumishi wa umma.
Labda wewe kumiliki.
Wale nisikilize bwana, mimi ni mtumishi wa umma, wale ni raia. Kwa tofauti na mimi vigezo vyetu.
Ndio.
Mimi ni mtumishi wa umma, sitakiwi. Mimi ndo nilinde jamii. Wale raia wacha wafurahi. Si wana mali zao, wacha wafurahi.
Labda wewe kumiliki
Au wewe unajisikiaje walichokifanya? Ni vitu kila mtu anajisikia anachotaka kufanya moyoni mwake, ni faraja. Kwa sababu mtu alivyokuwa anasononeka, anacho lazima afurahi.
Ndio.
Kama wewe ulivyofurahi kuajiriwa kuzurura mitaani kuwatafuta watu kama sisi mastaa, ma influencer. Kwa hiyo lazima ufurahi, umepata kazi ya kuzurura.
Ndio.
Wewe mzururaji ujue. Mshahara mtafuteni.
Ndio.
Mabinzari haya.
Labda unakuwa unamaanisha nini unapokuwa unatembea nayo ya kiunoni ambapo hatuioni pia, lakini wewe unakuwa unamaanisha nini sana?
Sasa mimi si influencer mkubwa, mfanyabiashara, mwekezaji, nina mali nyingi.
Kwamba una mali nyingi.
Masaa 24 nabeba hela naenda benki nafanya transaction. Sawa, kila saa nafanya transaction mabenki. Kwa hiyo lazima niwe nayo hii, hapa ipo.
Ngoja kwanza, ukienda benki unafanya vitu gani?
Transaction kila saa naenda narudi transaction nyingi za mabenki. Kwa hiyo lazima niwe nayo hapa ya mama Kizimkazi.
Hiyo unahitaji kwa Kiswahili unamaanisha nini? Labda mimi sijui English.
Kila saa naenda natuma hela, naingiza hela benki, nafanya transfer hivyo. Makampuni mengi yananunua magari kwangu.
Ndio. Kumbe influencer maokoto yapo mengi tu.
Ndio maana nikakwambiaga sinaga tajiri mpiga mziki. Mimi ni influencer ambaye namhamasisha mtu benki hela anaenda kuweka kwa akili yake, akikutana na mimi anaenda kutoa kwa maneno yangu mawili, sawa? Kwa hiyo ndio maana nikaitwa influencer au mwekezaji.
Dotto Magari, sasa hivi unamiliki gari aina gani? Baba Levo jana amenunua Harrier.
Mimi sina mambo ya kishamba. Mimi ni mfanyabiashara. Time yote naweza nikaondoka na range hapa kama ya mdogo wako Juma Lokole, haina namba hii. Nauza milioni 70 hii hapa. Hii hapa.
Emo Tanzania, waonyeshe Tanzania kwanza.
Hii hapa. Hii hapa.
Bwana.
Nauza milioni 70 hii hapa. Mpya, haina hata namba kama ya mdogo wangu Juma Lokole. Sasa mimi siwezi kutamba kwa sababu mimi ni influencer mfanyabiashara. Lakini mwenzangu na mimi mapua yani naona angekajua paa hapa.
Ha?
Maana ile tu gari ya Vilema India akapiga kelele jana. Naona hii angekajua paa hapa yule mapua. Kwa hiyo mimi ni star mkubwa, sina ushamba huo. Hii hapa nauza milioni 70 mpya, haina hata namba. Yeye angeongopa kuweka namba jina lake angekajua paa. Angesema hii sio kanunuliwa na nani sasa.
Ndio.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo abadilike, ajifunze maisha bado. Asiwaseme wenzie yeye ndio bado zoba. Jana alikuja kwa Diki pale kuchukua gari yake ile Aria. Ilikuwa ina matako ya nyani imebadilishwa kuwa matako ya sungura. Kwa hiyo ndio maana anapiga kelele. Na alienda kuiweka ile gari siku aliyosema Dotto binzali zake nitapaka ndimu, ndio alipeleka ile gari ikapumpiwe. Kwa hiyo Diki Sound ni fundi gereji. Sasa pale anapost, gari nimenunuliwa pale yadi.
Amenunua gari milioni 30 bwana.
Ulikuwepo yadi gani? Mbona gari imepigwa picha natoka gereji kwa Diki Sound?
Na anasema ameipimpu ikafikia milioni 40.
Ndio hilo neno ndio liliacha pale, ndio kaenda kupimpu. Alienda, ilikuwa inaitwa matako ya nyani, kaenda kubadilisha imeitwa matako ya sungura pale kwa Dick Sound. Kwa hiyo pale gari jana ndio ilikuwa inatoka gereji. Kwa hiyo mapua usongope raia, usongope wananchi. Utakuja kuzulika, acha uongo. Wewe waambie tu umeliwa kwenye kamari au umeshinda basi. Ndio neno lako la mwisho na la ukweli.
Dotto.
Lakini Mapua hawezi kununua gari wala kununuliwa na tajiri yake. Gari ilikuwa gereji kwa Dick Sound, imeenda kubadilishwa kupumpiwa. Alimuona Dulla Makabila akatengeneza crown yake.
Yes.
Baada ya kuwa kobe imekuwa nyati, ndio kakimbilia na yeye. Kwa hiyo hana akili yule Mapua, anaongopea raia.
Gari ya Dulla Makabila imebadilishwa imekuwaje Dotto?
Ilikuwa kobe imebadilika kuwa nyati, crown yake imebadilishwa kwa Dick Sound pale.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo naye kaenda kuiga Mapua. Kwa hiyo jana Mapua ndo gari yake ilikuwa imetoka gereji.
Kwenda kupigwa rangi, kubadilishwa show ya mbele, baada ya matako ya nyani kuwekwa matako ya sungura. Kwa hiyo alishindwa kuelezea wananchi ukweli. Jamani, Udi Kisound ni bingwa wa kupimpu na ndo aloifanya hivi gari. Lakini hajanunuliwa gari wala baskeli ya miti.
Wewe hii story ya uhakika kwamba
Chizi yule na tumbo lake anavua shati anarukaruka anazalisha familia yake. Tumbo kapa kachala embe, hana akili yule. Yeye baada msifie Diki ndo katengeneza gari lake vizuri, Dick Sound apate wateja. Hicho nimenunuliwa gari. Nani kipindi hicho anakununulia gari? Kiangazi hichi, masika, mvua, nani ananunua gari?
Diamond Maokoto si hapo bwana Doto,
Ah, subutu, acha bwana, usitafute maneno na wasanii wakubwa. Ah.
kwamba Diamond aweze kumnunulia gari Mwijaku.
Bana, mimi sitaki maneno. Ah.
Lakini poa, katika kauli zake jana alisema mmoja ya watu ambao amewasaidia kuwapeleka mjini, yani kuwafanya wawe maarufu, ni ukiwepo wewe Doto. Hakukutaja jina lako, alitaja Mabinzali.
We, shika adabu yako, nitakupiga kibao. Mimi mfanya biashara influence.
Yeye mwenyewe Mwijaku.
Mimi ndo mzee wa binzali na kweli. Sasa yule si mchokozi, hana pa kwenda.
Kweli amekupeleka mjini?
Anazidi kunipeleka mjini kwa maneno yake ya kijinga. Sasa binzali mimi si live hizi hapa ufalume huu. Sasa mpeleke mjini nani? Mimi mfanya biashara. Mimi sina tajiri mpiga mziki. Wateja wangu wananikuta chini ya mwembe. Washa washa njuruku, kunguru kanyea, tayari nimesaini mkataba. Haya. Yeye wapi?
Inasemekana bila yeye kukutaja na vitu kama hivyo singeenda mjini.
Nani amtaje nani? Mimi nishatajwa na jamii huko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka hiyo. Au uone kila saa niko na mama Kizimkazi anatupa ajira vijana tunafurahi. Yeye ndo akunitaja mama, sie yule mpiga kelele. Mimi natajwa na jamhuri.
Sawa Doto, tumeona
Mimi nitatajwa na yule mtu anakaa gorofani hana akili.
kwenye ulimwengu wako wa magari tumeona umeweza kuwatambia kina Mwijaku, Baba Levo na vitu kama hivyo.
Si anawatambia bado haniwezi kimaisha magari. Gari lake anaokimbilia sio la viwete lile wanaoendesha mafundi cherehani India sio iko wapi. Hali ya matokeo ya nyani nimeweka nyuma kule nimeipaki. Yaani sina mteja nayo. Iko kule nyuma kabisa, sina mteja nayo. Mimi naendesha gari za kisasa hizo unaona?
Ndio. Ndio.
Hizi hapa unaona Mazda hizi hapa milioni 45. Sawa, Mazda za kisasa milioni 60, Chassis diesel milioni 50 hivyo. Na sitambi.
Kwenye gari hawakuweza.
Niweze anifikii chochote.
Amesema Mwijaku kesho kutwa atazindua gorofa moja na yeye mwenyewe atazindua chao mwenye nyumba nzuri.
Hiyo atajua maisha yake. Mimi sina ugeni huo. Ngoja nikwambie kwenye maisha leo ukiwaambia watu unajenga watakuona ulichelewa bado mshamba. Sasa kelele zote Mwijaku kwenda Ulaya ndege kama 200 leo ndo unazindua nyumba. Ina maana ulichelewa wapi? Ulikuwa bado zero brain. Mimi hata siku moja nimeposti nyumba yangu au nimemposti mke wangu.
Ndo hapo tunapojiuliza Doto nyumba yake ikoje?
Sasa jiongezeni. Jiongezeni, mimi sina ushamba huo. Mimi siku ya mauti wangu ndo nakuja kujua kwa Doto hapo. Eti niposti nimejenga gorofa ya nini? Ina maana nilichelewaga.
Sawa Doto, labda umepanga au unakaa kwako?
Sawa. Mimi nakaa kwangu, usiniambie mambo ya kupanga, nakaa kwangu.
Maeneo gani, labda Mbezi Beach?
Kinondoni hapo kuna banda la ulisi. Siwezi kuongopa Mbezi Beach unakaa wewe muongo. Mimi nakaa hapo Mzalamu OG, banda langu la ulisi mzawa Doto Magari, influencer.
Ndio.
Haya wewe mwenzangu uliojenga endelea kujenga gorofa lako. Sawa. Kama ulikuwa umechelewa leo ndo unakuja kujenga. Wenzio tangu miaka 20 na ngapi sio 18 wanajenga wako chuo. Watoto wadogo. Watakushangaa leo ukiwaambia tu nazindua gorofa langu. Sema nazindua kaburi langu.
Sawa, Doto umesema hapo unakaa na mke wako nyumbani na vitu kama hivyo. Juzi kati tumeweza kumuona Lukamba akirushana maneno sana na ex aliyokuwepo mke wake.
Sitaki mambo hayo. Mambo hayo sitaki, usiniingize. Mimi mfanya biashara. Nitakimbiza wateja kwa sema sema wasanii sana, sawa? Lukamba ni msanii na ananiletea wateja na yeye ananunua magari. Kwa hiyo mimi mambo hayo sipo. Mimi niulize influencer mama Kizimkazi katoa ajira ngapi kwa vijana? Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Nitakwambia mama kila siku anatupa ajira na anatoa ajira ndani na nje ya nchi.
Kwa maoni tu Doto tunahitaji, kwa sababu watu wanasema kama Lukamba kama amemkosea mwanamke na vitu kama hivyo.
Sawa? Maoni gani? Usinitajie mambo hayo, wewe niulize mama Kizimkazi anatoa ajira kila siku mara ngapi kwa vijana?
Wewe si mdogo wako yule, hauwezi ukampa hata ushauri Doto.
Samahani nishakwambia. Nenda. Waandishi wa habari mna njaa kweli. Mmekujaje nyie? Wewe na wewe kameramani mtagawana sana. Ah, nendeni. Nendeni bwana. Niulize habari za serikali.
Doto kweli. Leta sasa kwanza, leta tuendelee, eh?
Haya, badilisha kwanza kauli. Mama Kizimkazi katoa ajira hajatoa?
Mama Kizimkazi ametoa ajira hajatoa?
Katoa.
Na kwa nani na nani labda?
Kwa vijana wote ndo wa kwanza mimi nambari 1 Doto Magari unaniona?
Sasa mbona unairudisha hiyo 10,000?
Ndio maana nina maruni.
Mbona unairudisha?
Wewe jeuri unaniuliza habari za Lukamba, niulize mama za serikali, toka hapa.
Eh?
Hapa ipo juu, nitakuvunja miguu.
Doto kweli?
Nitakupiga za kichwa bwa bwa.